Mtazamaji wa Global TV, nyuma yangu ni mashabiki wa timu ya Yanga ambao wamejipanga kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Yanga na Pyramids ambao unafanyika katika uwanja huu wa CCM Kirumba.
Ndio.
Mimi naitwa Idi Mumba, naweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wapo katika mstari. Mambo vipi?
Mambo safi bwana.
Mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo lazima yani tuwakanyaga wa jamaa.
Acha kabisa.
Kabisa.
Lazima tuwakanyage bila chenga, bao 4 na kuendelea.
Bao ngapi labda? Bao ngapi? Kiongozi, unasemaje kuhusu mchezo wa leo?
Eh bana, kuhusu mchezo wa leo, Yanga anahitaji ishinde ushindi mnono zaidi ya goli 3. Mwarabu anakufa hapa.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Najiamini hivyo kwa sababu tumejipanga
Yeah.
Ndio.
kisaikolojia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Safi kabisa. Hivyo vyote. Ndio.
Nani ambaye unaona kwamba mchezaji anaenda kuwaua Waarabu leo?
Anaenda kuwaua ndani ya uwanja mle, anaenda kuwaua Sanne Olkob, anaenda kutikisa nyavu kwa mara ya pili mfululizo.
Ndio.
Hizo salama alizozipata kwa mbao zinaenda kwa Mwarabu.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga. Bwana, habari yako?
Eh bana, salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Medi Kiongozi, niko maeneo ya Kirumba Mwanza.
Yeah, kutoka Kirumba na uwanja wa CCM Kirumba upo Kirumba. Mchezo wa leo unaweza ukauzungumziaje?
Bana, mchezo wa leo ni mzuri sana na mchezo wa leo tuna uhakika sana, tuna